Yangu bwana yangu alienda kazi siku moja juzi, akatoka kama amepigiwa simu na baba yangu. Babangu akamwambia nataka aende kwao, venye walienda kwetu sawa aende kwao. Sasa venye alikuja na visirani akaniambia ati kama ni hivyo basi tukosane. Sasa tunakaa kama sister na brother, hata mimi nimemwambia acha tukae hivyo.
Alienda kazini na akapigiwa simu na baba yako, akaambiwa waende, muende kwenu kwao kwa kijana.
Kwao. Tuende kwao.
Ehe. Na problem iko wapi hapo?
Sasa mimi ndio namuuliza shida iko wapi, ananiambia ati baba yangu na baba yake atafanya tukosane, alafu akaniambia niende nioe baba yake kama nataka kukaa na wao.
Eh? Eh? Akwambia uende uolewe na babake.
Juu nataka kukaa na yeye.
Oh. So saa hizi unasema mnakaa kama sister na brother.
Nilimwambia afadhali tu divorce, akaniambia, nikamwambia nimempatia tu masiku nipate kazi. Alafu niondoke na mtoto wangu nimwache akae na amani, akasema yeye atakaa sawa.
So nitakuombea na ndoa itakuwa sawa. Mmekaa miaka ngapi?
Tumekaa miaka 2 na miaka 2 na miezi juu.
Miaka 2. Lakini unampenda.
Basi hata mimi sasa nikisema nampenda, napenda mtu ananitukana. Sio hata tujakaa na amani. Tukatuoane tu ni vita vita.
Tangu muoane.
Hadi nikapata mtoto. Baba yake akaniambia nikula kula tu manyama, lakini nikienda CS atanitoroka. Siku nilienda CS nilibaki peke yangu basi.
Ngoja, baba yake akakwambia aje?
Nikule kula tu manyama. Ile siku nitaenda theater nitaenda peke yangu, hakuna mtu atakuwa na mimi. Na ile siku nilienda sikuwa na mtu. Nilikuwa peke yangu.
Baba bwana yako akakwambia hivyo ama baba ya father in law akakwambia kula kula tu manyama?
Father in law. Nikienda CS nitabaki peke yangu. Ni ukweli nilibaki peke yangu.
Ngoja, yani ulikuwa na mimba, father in law akakuja akakwambia ukula kula tu manyama.
Nilienda kujifungulia huko.
Akakwambia kula kula tu manyama. Na ulikuwa unapenda nyama.
Akaniambia nilikuwa napenda nyama.
Oh yeah. Pole mama. Mungu tu atakupa amani na atakutuliza na kutakuwa amani. Sawa sawa. Neema ya Bwana iwe pamoja na wewe. Amina.
Amen.